Tarehe 17 mwezi huu wa 11 mwaka 2021, bidada Kajala ameweza kumwandikia ujumbe mzito kwelikweli Harmonize siku ya leo katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi siku ya leo tutaenda kuzungumzia ujumbe ambao ameweza kumwandikia Harmonize siku ya leo katika ukurasa wake ule wa Instagram, na pia vile vile tutaenda kupitia na tutaenda kudadavua ujumbe mmoja baada ya mmoja ili tujue Harmonize, bidada huyu Kajala amelenga kitu gani kwa mpenzi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Na pia nikukumbushe tu kwamba show zaidi za Harmonize katika nchi ile ya Marekani zimeweza kuisha siku ya tarehe 13, na pia siku hii ya leo tutaenda kuzungumzia swala hili la bidada Kajala na ujumbe ambao ameweza kumwandikia mpenzi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Kuna jumbe tatu ambazo bidada huyu Kajala ameweza kumwandikia mpenzi wake wa zamani ambaye ni Harmonize. Na nikukumbushe tu kwa na nikuweke wazi kwamba siku ile ya jana, siku ya tarehe 16 mwezi huu wa 11, Harmonize ndio alifanya jambo ambalo kushangaza kabisa na kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye kama yeye Harmonize yupo katika mahusiano mazito kweli kweli na mpenzi wake yule kutoka pale nchini Australia ambaye ni jina la BRIANA. BRIANA ni mwanadada ambaye anajihusisha na mitindo ama fashion katika nchi ile ya Australia, na pia ni mwanadada ambaye ana kipato cha kutosha katika nchi ile ya Australia. Sasa siku ya leo tutaenda kuzungumzia ujumbe hizi tatu ambazo zimekuwa zina ukakasi baada ya Harmonize kumposti mpenzi wake huyo BRIANA na bidada Kajala kufata haya mambo ambayo ameweza kuandika siku ya leo katika ukurasa wake ule wa Instagram. Na nikuweke wazi kwamba Harmonize ame unfollow watu wote katika page yake ya Instagram na kumbakisha mpenzi wake mmoja tu ambaye ni bidada huyu BRIANA. Sasa jambo hilo limeweza kugusa watu wengi na limeweza kugusa hisia za watu wengi katika mitandao ya kijamii na pia vile vile katika maisha halisi ya Watanzania. Sasa tunaona wazi kabisa kwamba bidada Kajala ameweza kuandika ujumbe huu hapa. Naenda kusomea ujumbe wa kwanza tutadadavua, ujumbe wa pili tutadadavua na ujumbe wa tatu tutaudadavua ili tujue kwa kiundani zaidi kwamba bidada huyu Kajala ameandika nini na amemaanisha kitu gani katika ujumbe hizi na katika upande ule wa Harmonize. Ujumbe wa kwanza ameweza kuandika hivi: I don't have ex, I have example of what not do again, akimaanisha kwamba sina mpenzi wa zamani, nina mfano wa kipi cha kutorudia tena katika maisha yangu. Hii ni ujumbe ambao ameweza kuandika bidada huyu Kajala siku ya leo, na akimaanisha kwamba ana mpenzi wa zamani ila ana mfano wa kipi cha kutorudia tena katika maisha yake. Hii inamaanisha kwamba bidada Kajala alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Harmonize, na hivyo anajaribu kuwajibu watu kwamba mapenzi ya zamani ama mpenzi wa zamani ana kwa sasa hivi, lakini anajaribu kuwa kutorudia kile kitu ambacho alifanya zamani kurudia tena katika maisha yake haya ya halisi kabisa ya Tanzania. Tunafahamu kwamba bidada Kajala alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii huyu Harmonize, hivyo basi anajaribu kuambia watu kwamba hahitaji na hana mpenzi wa zamani kwa sababu hahitaji kurudia kile kitu ambacho alishakifanya hapo nyuma, na huu ni kama mfano katika maisha yake halisi ya hapa Tanzania. Ujumbe wa pili anaweza kuandika hivi: love doesn't hurt, loving the wrong person does, akimaanisha kwamba mapenzi hayaumizi, kumpenda mtu si sahihi ndio kunaumiza. Bwana, akimaanisha kwamba mapenzi yake ya zamani kwake yeye na Harmonize hayakuumiza, ila aliumiza baada ya kumpenda Harmonize, kwa sababu Harmonize sio mtu sahihi katika upande wake katika mahusiano yake hayo ya zamani. Nazungumzia mwaka ule wa juzi katika mahusiano yake yale ya Kajala na msanii huyu Harmonize. Lakini ujumbe wa tatu aliweza kuandika hivi: God said this year I made you strong, next year I'm gonna make you happy, akimaanisha kwamba Mungu anasema mwaka huu nitakufanya uwe jasiri, mwaka ujao nitakufanya uwe na furaha. Inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu bidada Kajala ana amani, yani katika maisha anayopitia baada ya Harmonize kumuonesha mpenzi wake wa zamani wa sasa hivi, basi jambo hili limeweza kumuumiza kwelikweli bidada Kajala na kusema kwamba mwaka huu atapitia mambo magumu, lakini mwaka ujao Mungu atamfanya awe na furaha na atapata mpenzi wa maisha yake ndani ya mwaka huo ujao unaokuja mwaka 2022. Bwana, hizo ni jumbe tatu ambazo bidada huyu Kajala ameweza kuziandika siku ya leo, na zikienda moja kwa moja kwa mtu mzima Harmonize, jeshi la Jaba Mkali Tembo katika mbuga ile ya Chitoli katika tasnia ile ya Bongo Flava. Ukiangalia kwa umakini zaidi utagundua kwamba hizi ni jumbe ambazo bidada Kajala ameandika siku ya leo, na hizi zimeenda moja kwa moja kwa mtu mzima huyo Harmonize. Labda nikukumbushe tu na nikiweke wazi kwamba siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 11 Harmonize ndipo atarudi katika nchi ya Tanzania na atafikia katika mbuga ile ya Arusha pale katika mji ule wa Arusha na mpenzi wake huyo mpya kabisa BRIANA kutoka pale nchini Australia. Lakini jumbe hizi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba zimemlenga mtu mzima Harmonize, na Harmonize mpaka dakika hii hajaweza kujibu chochote kutoka kwa msanii huyo ama kutoka kwa mpenzi wake huyo wa zamani ambaye ni Kajala Frida ama Kajala Masanja. Lakini tunaona wazi kabisa kwamba siku ile wiki moja nyuma Harmonize alikuwa na beef kati yake yeye na Diamondplatnumz. Hivyo basi Diamondplatnumz alituma memes kama hizi ambazo ametuma siku hii Kajala, lakini tunaona wazi kabisa kwamba Harmonize naye anaweza kujibu kweli kweli na kuandika story ndefu kweli kweli katika Insta story yake na katika page yake ile ya Instagram baada ya kupata ujumbe huu kutoka kwa Diamondplatnumz. Labda tusubirie tuone baada ya kupata ujumbe huu tuone je Harmonize atajibu lipi la kuongea katika baada ya kupata ujumbe huu kutoka kwa Kajala na maneno haya, tuone je ataweza kujibu ama kutojibu katika maisha yake haya ya mahusiano mapya kabisa yake yeye na mpenzi wake huyu BRIANA. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Kajala Frida Kajala Masanja ameumia kweli kweli, na ukizingatia kwamba mahusiano yake yeye na Harmonize yalikuwa mahusiano tafu ambayo yalizua mgogoro mkubwa mpaka yakataka kupelekana mahakamani na vitu kama hivyo. Hivyo basi ukiangalia kwa makini utagundua kwamba Kajala alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Harmonize, na Harmonize alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa na Bidada Kajala, ndio maana waliweza kuchora tattoo ambazo hazifutiki katika miili yao. Lakini tattoo hizi zinaweza zikafutika kwa jinsi ambazo unataka kutumia kwa muda gani. Lakini ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba mpaka leo hivi Kajala hajafuta tattoo ile ya Harmonize na Harmonize hajafuta tattoo ile ya bidada huyo Kajala. Lakini siku zinavyokuja na Harmonize ameweza kuweka wazi kwamba atafuta tattoo ile ya Kajala na kuchora tattoo ile ya mpenzi wake mpya ambaye sasa hivi anamuita ndio mwanamke wa maisha yake ambaye ni BRIANA kutoka pale nchini Australia. Bwana, mambo ni moto kweli kweli, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize kwa sasa hivi ameunfollow watu wote kabisa katika page yake ya Instagram na kumbakisha mtu mmoja tu ambaye ni BRIANA kutoka pale nchini Australia, ambaye ndiye mpenzi wa maisha yake kama yeye mwenyewe anavyosema siku hizi za karibuni. Bwana, ukiangalia Harmonize na mpenzi wake huyo BRIANA wanafurahi na wana amani kwelikweli katika mahusiano hayo, labda tu huenda ndo kipindi wanaanza ama sijui inakuwaje, lakini sasa hivi Harmonize ameshamkatia tiketi mpenzi wake huyo BRIANA na kuweka wazi kwamba siku ya tarehe 23 ndio atarudi katika nchi ya Tanzania katika mji ule ama katika jiji lile la Arusha. Atafikia jiji lile la Arusha na baada ya hapo utafanya matembezi akiwa yeye na mpenzi wake, na baada ya hapo ndio atarudi katika jiji hili la Dar es Salaam Tanzania. Lakini kwa sasa hivi Harmonize na mpenzi wake huyo mambo ni moto kwelikweli, na mambo yamekuwa taradadi katika upande wao na penzi lao hilo jipya kabisa kati ya upande wake wa Harmonize na upande ule wa BRIANA. Sasa ukiwa kama mdau, utuambie ni kwa nini Kajala ameanza kuandika ujumbe hizo tatu muhimu kwelikweli katika maisha yake ambayo katika mahusiano yake yale ya zamani. Lakini ukiangalia pia kwa makini utuambie ni kwa nini Harmonize amekuwa akiunfollow watu wote na kumbakisha mrembo wake huyo mmoja tu ambaye ni BRIANA. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba ili mradi upate habari zote za hapa town na utapate habari zote za hapa mjini, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo ndio subscribe. Bwana, mimi langu jina ni Chapo. Next time tutaonana. Peace. Bye bye.